Asante sana Bi Kachala kwa kufanikisha kumleta mtoto wangu akiwa hai tena salama salimini. Hongera sana. Na pia nakumbuka nilikuahidi kuishi hapa kama utafanikisha kumleta mtoto wangu akiwa hai, na umetimiza hilo. Lakini nikwambie pole kidogo, kwa sababu sitaruhusu nyang'au kama wewe kuishi na mimi hapa. Wewe ni mtu mbaya kwangu.
Hivi kumbe na wewe Sultani ni msengerema eh? Ni utumbo gani huo unajaribu kuongea mbele yangu? Unaugua ntakuntaku? Na kuuliza unaugua ntakuntaku? Haiwezekani. Huwezi kunifanya mlenda namna hiyo. Yaani mimi nifanye kazi yako kwa makubaliano, halafu uvunje makubaliano kimaandazi? Haiwezekani. Hapa mimi siondoki.
Wewe takuntaku labda augue bibi yako mza babako, sio mimi Sultan Hashim. Umeuchoka ugali? Naweza kuamuru uchinjwe au unyongwe sasa hivi. Huwezi kuniletea ushenzi mimi. Mimi nishagundua kwamba wewe sio mtu mzuri kwangu. Hata kama umenisaidia kumrudisha mtoto wangu hapa nyumbani, lakini siwezi kuruhusu kuishi na nyang'au kama wewe. Ondoka hapa nyumbani kwangu.
Siondoki. Huu utakuwa ni ukulanina sasa. Haiwezekani. Hivi unadhani nimekutana na maswaibu mangapi huko nilikotoka? Nimelambwa makofi mimi. Nimehangaika huku na kule kumtafuta mtoto wako. Nimempata nikamleta nyumbani. Leo unaniambia niondoke kimaandazi namna hiyo? Haiwezekani. Yaani sasa ili unione kwamba mimi ni katili, ili uone kwamba mimi ni katili, unizingue katika hilo. Mimi hapa siondoki. Ukitaka nikulambishe dole sasa hivi, haijalishi kwamba wewe ni mtukufu sultani. Usultani wako huko.
We bibi wewe, mimi sultani nakwambiaje, sipo tayari kuishi na simba kwenye nyumba yangu. Ondoka. Nashukuru umefanya kazi yangu vizuri na nilikuahidi kuishi hapa, lakini baada ya kujua kwamba wewe sio mtu mzuri, ni mchawi kupitiliza, we bibi katili nyang'au, sitaki uishi hapa, ondoka.
Uko wapi unyang'au wangu sasa? Ina maana jitihada zangu mimi Bi Kachala za kumrejesha mtoto hapa nyumbani leo zimekuwa ni unyang'au? Mamae, siondoki.
Askari, njoni muntolee hii takataka.
Mtukufu Sultani, kuna shida gani tena mme wangu? Mbona naona kama kuna ugomvi?
Ugomvi lazima uwepo. Huyu mwanamke sitaki kabisa kumuona kwenye himaya yangu.
Hiyo sio haki sasa Sultani. Huo utakuwa ni unyang'au uliopitiliza. Mtu aliyekufanyia wema leo unamfukuza kama mbwa. Kwa ubaya gani? Hana ubaya wowote huyo bibi wa watu. Kama ni maneno ambayo umeyasikia kutoka kwa Sultana Alia, hayo ni maneno ya mchongo. Anataka huyo bibi aondoke na wivu wake. Naomba tu msamehe huyo bibi wa watu, aendelee kuishi hapa, hana baya na wewe.
Hapana, bado hamjanishawishi. Naona kabisa sura ya kinyabumbu iliyojaa ukatili na ufisadi, alafu unaniambia nimruhusu aishi hapa? Nyang'au la kupitiliza hili. Naomba utoke nje we bibi.
Labda sijawa mimi Bi Kachala. Kwanza nimechoka kukubembeleza. Ngoja nikupige kimbola mlegezo, utanielewa tu.
Bi Kachala, utaendelea kuishi hapa bwana.
Manina, bado hujasema, yani mpaka useme.
Utaendelea kuishi hapa kama mke wa tatu wa Sultani Hashim.
Allah! Allah!
Lakini mbona kama nimepigwa? Yani mie Zumbe handsome boy nakubali kulala miguu minne na wewe. Hili swala mbona kama halijakaa sawa? Sasa wewe kuna tofauti gani na Bi Kachala? Ngoja niwaite askari niwaulize kama mtoto mali safi au si mali safi. Wakisema mali safi basi limepita.
Sasa Zumbe, kwani mimi nina ubaya gani jamani? Ndiyo nimezeheka, nafahamu fika kwamba nimezeheka, lakini Bimlole mimi nimezeheka na utamu wangu. Halafu usinifananishe na huyo Bi Kachala. Namfahamu vizuri huyo bibi, ana sura nzito kama mkate wa kuchoma.
Nasikia umeita Zumbe mkuu, nipo hapa askari na kusikiliza baba. La na sumaka, wewe si ulikuwa fyatu wewe? Akili zimeteguka mdondole. Vipi akili zimerudi?
Ndiyo zimerudi, niko sawa mkuu wangu. Daktari aliagiza tunywe mchuzi wa bamia, tumepona.
Sasa wewe waweza kunipa jibu sahihi kweli wewe? Ila si mbaya, ngoja nikuulize.
Mie nimekuita hapa nikuulize, hii mbunyeto unayoiona hapa ni mali safi ama si mali safi? Katika hali ya kushikwa na upwiru ni mali safi, lakini kisura bunabu.
Allah! Allah!
Fumbo hilo hapo, jibu si mali safi.
Haijalishi, hayo ni masharti. Kama hutaki, mimi nitaondoka zangu na usahau kupata nguvu za kichawi tena.
Msinitolee macho, nimekubali udhaifu kwamba mimi Kitundu nimezingua, Black America kipalangoto, sina tofauti na Mariam Kiuno.
Mmeona kazi hiyo? Huyu jamaa anajifanya hana akili timamu. We bwana, hebu tuliza akili yako vizuri. Sisi tumekuita hapa, hiki kikao kinakuhusu wewe. Kwa nini hujatuliza kishundu, hujakaza kishundu kumwonyesha Bi Kachala chimbo la Wanyang'indo?
We dogo, we Shemtoi, unauliza swali gani hilo la kimaandazi? Ngoja na mimi nikutwange swali. Na wewe ulikwenda wapi baada ya kulambishwa dole na Bi Kachala?
Allah! Allah!
Hebu tulieni, nyie wote ni maandazi, hakuna hata mnyang'indo mmoja hapa. Nimewaita kwenye hiki kikao, lengo si kulaumiana. Nimekuja kuwapa nguvu, hizi nguvu za kupambana na Bi Kachala pamoja na Sultana wakishirikiana na Zumbe Mkuu. Tuhakikishe hawa watu twawadinya kweli kweli, tuwadinye kiasi kwamba wasilete fujo.
Mimi hapa Kitundu Black America ndevu mbili, niachieni Zumbe Mkuu. Nina hamu ya Zumbe Mkuu, nataka nikamlambishe dole, naenda.
Allah! Allah! Allah!
Athumani baba, sasa yule jamaa mbona ameondoka bila kupewa nguvu? Ule jamaa hana akili timamu eh? Tumeambiwa tupewe nguvu kwanza, eti kaenda kwa Zumbe Mkuu. Oh.
We Kitundu we, rudi tupewe nguvu kwanza.
Mjinga sana yule, wacheni aende akapate funzo.
Mimi bado sijaelewa, sijaelewa kabisa. Sultani Hashim, unamaanisha nini kwamba Bi Kachala awe mke wako watatu? Hujaelewa ama hujasikia vizuri? Mimi Bi Kachala ndo nitakuwa mke wa tatu wa Sultani Hashim, japo nimechelewa kuolewa, lakini nitakuwa ndo mke mkubwa. Manina, hiyo ndo kazi ya Kimbola Mlegezo.
Na sio kuwa mke mkubwa tu, wewe ndo utakalia kiti cha sultani.
Mpendwa mtazamaji, ili uwe wa kwanza kuzipata video zetu kwa haraka, tafadhali bonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe hapo chini ya video.